Kama wametengeneza bei ya mwisho huko kwa auction, pia sisi wakulima tunataka tujue bei ya mwisho ambayo tutakuwa tukinunua chai naye ni bei gani. Kama ni mwisho wa mwezi, kama iko 21, basi tuongezewe ikuwe angalau 40. Na kama ni wakati wa bonus, tuambiwe kama itakuwa 80 ama ni 100, ama tuambie minimum yenye tutanunua naye, ndio mtu hata akijipanga awe anajipanga. Wengi wetu hatuna pesa hata ya kupeleka watoto shule. Kwa hivyo serikali ifikirie vile angalau itashikilia mkulima wa majani chai kabla ya hizi reforms hazijaanza kufanya kazi.
Vile tunataka serikali yetu ifanye ni ipandishe bei, hii bei iendelee kuwa juu. Ni kusema ile majani mbaya ndio hata ninatoka 261. Kwa hivyo tunajua kama majani ya wakulima, especially wakulima hapa area hii ya nini, ya Mount Kenya area, ni watu ambaye wanachuna majani mzuri, ile ambaye inatakiwa itoke at least 1000 per kilo. Ikitoka 1000 per kilo, at least utakuja ukiangalia kwa mashamba unakuta hao watu ni watu kweli ambaye ni wakulima kweli. Lakini sasa wale wanaambiwa ni wakulima, unakuta si wakulima, ni kama watu ambaye wameandikwa. Ndugu zanguni, mkiangalia ni aibu sana kuona kuna watu ambaye wanasimama pale ama wanangojea tu mkulima afanye kazi, nao kazi yao ni kukula. Ukiangalia yule mkulima kutoka asubuhi saa 12 na saa 1 unakuta mtu ako kwa maji bwana, na hamuna haya. Ako kwa maji. Na hizo pesa wewe unakaa kwa ofisi unangojea sisi kunje ukule tu, ujali juu ya hiyo mtu. Kile unafanya ni kutafutia watu yako ama nyumba yako lahana, na hii lahana haitakuisha, sababu wewe unaona kama uko na furaha, lakini hakuna furaha iko hapo. Kwa hivyo ujue ni lahana unatafutia watu yako. Kwa hivyo badala ya watu wako kufurahia, watafurahia haya matunda, sababu haya matunda si yako, ni ya wale watu ambaye ni jasho ya wale watu ambaye wanaamuka saa 1, wako kwa majani, wako kwa majani, kwa maji. Unaona mtu ni kama ambaye hata ukiambiwa huyu ndio mwenye shamba hii, unauliza hapana, nataka kuona mwenye shamba. Ukiambiwa Wega ndio mwenye shamba, unasema hapana, Wega si mwenye shamba hii. Haonekani kama ni mtu analima majani chai. Kwa hivyo ningeuliza serikali, vile mmesema, tafadhali iendelee hivyo hivyo hivyo, ndio at least wakulima wa majani chai katika nchi hii yetu ya Kenya. Na mnajua majani chai inasaidia Kenya kila upande, na ndio inatoa zile pesa mingi sana. Nimeshazunguka. Hii mambo ingine ambaye kuna watu wanasemekana ati wamekula pesa, sijui wamefanya, kusije kukae kama vile nini kwamba ilikuwa zamani. Zamani kulikuwa kwa mafactory hii ya kahawa, kulikuwa kunafanywa hivi. Ukienda wale kama mwanakamati wako kwa factory, wale wamechaguliwa, wakisha kula pesa zilikuwa zinapotea tu. Wananchi wakulima wanawachwa wakiwa wanaangalia juu. So wakati huu please, ningeuliza serikali yetu tukufu, kama na hiyo ndio inatakiwa iwe, wale watu ambaye wanakula pesa za mkulima, hizo pesa zinatakiwa kufuatwa. Kama mtu ambaye hakutosheka na jasho lake anatakiwa kufuatwa, at least mali yake iuzwe ndio pesa ya mkulima ipatikane. Kama amekula afuatwe, kama hujakula uwe tayari. Na ndio nilisema ya kwamba si kusema ati mmetolewa wale ambao walitolewa kwa kibaya. Hapana, we kama ni mzuri utarudi, hata ukienda kuitisha kiti tena utapewa ni watu wako, sababu wanajua ile kazi unawafanyia. But if not that, kama we kazi yako ilikuwa kula pesa ya wakulima, ningeuliza serikali, hakuna wakati wa kuwapatia nini madaraka wewe ati wakisherehekea wakati mkulima naye anaumia. Kwa hivyo ningeuliza serikali ifuate hao watu, kama mtu ambaye amekula pesa za wakulima afuatwe, mali yake iuzwe, wakulima warudishiwe pesa zao.
Wakati huu tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kupitia waziri ambaye amekuwa amejikakamua vilivyo kuona kwamba mkulima wa majani chai hapa Kenya, unyanyasaji ambao umekuweko umefika kikomo. Na kwa hivyo wakati huu tunataka kutoa shukrani kwamba zile pesa ambazo waziri alitangaza wiki jana kwamba kilo 1 ya majani chai haitauzwa kule Mombasa kwa ule mnada wa majani chai haitaenda chini ya shilingi 268. Sisi tungetaka kutoa shukrani kwa kuwa tunajua kwamba kile kiwango ambacho tumekuwa tunatetea mkulima hawe anapewa shilingi 50 kwa asilimia, tunaona kile sasa kitatimika, kwa kuwa hata kutengeneza ile kilo 1 waziri amesema kwamba Isiende zaidi ya shilingi 84.17. Hivyo ni kusema kwamba haya ni maneno ambayo yatawezekana, na kwa hivyo tunashukuru. Pamoja na hayo, ningetaka kuwatahadharisha wale madirectors ama wakurugenzi ambao walifutwa kazi hapa Embu kuanzia tarehe 10 mwezi wa 4, kwamba wamekuwa wanaleta siasa zingine, siasa nduni, kusema kwamba zile fedha ama shilingi zile 5 ziliongezwa kiwango cha malipo ya mwisho wa mwezi kwamba kitakuwa kinaondolewa. Huo ni upuzi mtupu. Mkulima awe tayari kwamba hata pesa zingine zitaongezwa. Mwisho wa mwaka, wa mwezi huu wa saba tutakuwa tunapewa bonus nyingine kati ya shilingi 2 na 5 ambazo hawa watu walikuwa nakalia. Na kwa hivyo wakulima wajue kwamba wakati huu mambo yao yatakuwa yanashughulikiwa kwa njia nzuri kabisa. Pamoja na hayo, niseme kwamba katika undadizi wetu tumefika pahali ambapo tumegundua kwamba hawa wakurugenzi ambao wamekuwa pale mbele wamejenga kiwanda cha majani chai kule Kangaita ambacho wakijulikani, ambako ndiko wamekuwa wanaweka fedha za wakulima, na ikafika wakati ambapo mkulima anapewa fedha za mwisho wa mwezi, ile tunaita mbini bonus anapewa, lakini ikifika ile bonus ya mwisho wa mwaka ananyimwa, akiambiwa kwamba alichuma majani chai kiwango kikubwa zaidi kuliko vile hao wakurugenzi walikuwa wanatarajia. Lakini tumejua kwamba hizo fedha wanakuwa wanaziweka kule katika Kangaita. Kwa hivyo tunaomba Bwana Ichoho ambaye amechaguliwa kama chairman ama mwenyekiti wa KTDA na Daktari Kones waangalie hayo maneno. Mwisho ningetaka niseme kwamba wiki ijayo kutakuwa na uchaguzi ule ambao tutakuwa nao wa Tea Board of Kenya. Na Tea Board of Kenya tumesema kwamba Tharaka Nithi, Meru, Embu na Kirinyaga watoe mwanamke ambaye atakuwa anasimamia hao wakurugenzi wengine. Nao watu wa Kiambu, Nyeri na Murang'a watoe mkurugenzi mwanamume. Hayo ni mambo ambayo sisi tumekubali na tutaendelea nayo. Tupate mama kule Meru, tumekuwa tunaungana na mama anaitwa Florence Ngatha, na huyo tutaendelea na tutampigia ndebe tuone kwamba amepata kile kiti, ili mambo ya majani chai wakulima waache kuwa wananyanyaswa na kile kilio kifike kikomo. Tunatarajia kwamba mambo yote yataenda kama vile tumeyapanga. Asante sana.
Mwesh, kuna point ambayo ulikuwa unasema ya mmegundua kuna fedha ambazo zimefichwa kwenye zilitoa zimefichwa kwenye viwanda. Ambao hiyo huja.
Pamoja na hayo, ni vizuri kukumbusha wakulima kwamba tukifanya uchunguzi wetu tumefikia kiwango ambacho tumeona kwamba wakurugenzi ambao wamekuwa pale hapo mbeleni wanakuwa wakidanganya wakulima kwamba benki mbili, Imperial na Chase, ilipotea na fedha za wakulima, lakini tumegundua kwamba hizi fedha ziliwekwa mifukoni mwa hawa wakurugenzi na ni lazima tufuate mpaka wazilipe, sababu hiyo ni mali ya mkulima. Mkulima wa majani chai hataendelea kunyanyaswa.
Ndagwata tu kana tutu.
Muriuki, thia baba John urume kamururu.
Na kamururi riu ni mwisi ni very important ni undu injente na ungiketha waketha mairi na mururi na gaka riri uguo kwina ngurani ya riri na riri nundu wa muti uyu. Mururi.
Ni mathondekaga grade iria mbega. Na bai bati muno. Tuera mwaragia.
Majani riri. Ino tigagwo ino. Na ithango ino kuona ino. Kuna turaruta wira, mumukuona.
Muno. Muno. Ii, mugipongeza mukiuga rimwe na igire ira sawa, lakini
Tutonya mpari we?
Ni hapa na Meru, eh?
Hata Kericho.
No smile.